Mambo vipi mtazamaji wa SauTV, karibu tena kwenye Girls Standard tukuangazia yale yote ambayo yanawahusu mabinti. Na leo tuko na mada inayosema ni kwa nini baadhi ya mabinti hujikuta wakiingia kwenye mahusiano na wanaume ambao wamewazidi umri. Kumekuwa na vigezo vingi sana, wengine wakisema ni vigezo vya kiuchumi, wengine wakisema usalama wao binafsi, lakini wengine wanadai kwamba ukomavu wa akili. Sasa kuyafahamu mengi zaidi ya hayo, ongozana nami Pendo Abdallah, lakini pia nitakuwa na Happiness pamoja na Jacqueline. Hawa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Karibuni sana.
Asante.
Sasa tukianzia kwako Jacqueline, hivi ushawahi kutamani kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye amekuzidi umri?
Hapana, kwa upande wangu mimi sijawahi kutamani, sijawahi kutamani kabisa yani.
Ushawahi kupata kesi au kushuhudia mtu wa rafiki yako wa karibu ana mahusiano na mtu ambaye yuko umri sio wa sawa?
Ndio, mimi kwa upande wangu wapo marafiki zangu wengi, yani wengi sana. Unakuta ana date hivyo na mtu aliyomzidi umri, ukimuuliza ndio hivyo.
Yeye ulivyowahi kumuuliza akasema sababu ni zipi ambazo zimemfanya yeye asiwe na mahusiano na watu ambao wako rika moja?
Sababu kubwa sana ni pesa. Unakuta huyo mtu anayemzidi umri anakuwa anampatia hela hivyo, afu vijana vijana labda unakuta mtu ana hela afu bado anakupa stress.
Lakini mbona hata vijana pia wapo wenye hela?
Ah, vijana wapo wenye hela lakini sasa sijui kuwapata sasa, sijajua ni ngumu.
Sawa, vipi kwa upande wako wewe Happiness? Ushawahi kutamani kuwa na mtu ambaye yuko umri juu yako?
Ah, yani amenizidi umri.
Yeah, yani kakuzidi umri, yani ni mtu mzima. Wewe age yetu ambayo tunacheza nayo sisi ni kwenye 18 hadi 25 hapa. Sasa unakuta mtu ambaye unataka kudate naye yeye ana miaka kuanzia 30.
30 ila sio mingi.
Sasa hao ndo watu wazima sasa, sio wa umri wetu.
Mi for my side sijawahi kutamani, ila inategemeana na situation yenyewe, kwa sababu let's say hata wale ambao wanatamani kudate, I mean wanadate nao, sio kwamba wametamani kudate nao, labda sometimes wanakuwa na hard situations, au muda mwingine unakuta tu mdada anadate na mtu aliyemzidi umri, lakini muda mwingine pia ana nani.
Sasa ndo hapo sasa unafikiri nini ambacho kinasababisha wasichana wengi sasa tunajikuta tuko kwenye hili dimbwi la watu wazima na sio watu wenye rika letu?
Just let's say hard situation, I mean situation ngumu.
Ushawahi kuwa na rafiki ambaye yupo kwenye hiyo situation?
Mm.
Yeye kwa upande wake ulimuona, yani alikuwa anasema chanzo hasa ni nini?
Chanzo hasa ilikuwa just alikuwa hana hela, umeona, alikuwa kasaini ada ya boom. I mean kasaini ada, lakini alivyosaini ada like hakuna niliu. Yeye kwa upande wake alikuwa ameona kama amesaini, lakini kumbe haikwenda. Sasa baada ya hapo akawa anadaiwa kama 500,000.
Akaamua bora atafute.
Eh, atafute mbaba ili aweze kufix.
Na mpaka leo bado wapo na huyo mbaba wake?
Eh, wapo wanaendelea.
Okay, kumbe inawezekana. Okay, sawa. Kumekuwa wasichana tuna matarajio mengi pindi ambapo tunaingia kwenye mahusiano, hasa hasa wengine ni pesa kama hivyo, wengine wana matarajio mbali na pesa tu. Sasa ili swala la kuchagua mwenza na matarajio yetu hivi inaendaga sambamba au ni kwa sababu tu mimi kwa sasa hivi nataka kitu fulani ila matarajio yangu ni kitu fulani, ngoja niingie kwenye hii njia?
Mimi nafikiri yaani haendagi na matarajio yetu.
Kwa watu tunafanya vitu vile kwa muda fulani.
Muda fulani, kama this time nataka kuolewa hivyo na naona fulani ana uwezo huo, anaweza akanioa hivyo.
Sasa tukija kwenye hili swala la wasichana wengi sasa hivi wanaamini kwamba mimi nikideti na mtu mzima nitakuwa na amani ya moyo. Ni kweli kwamba ukiwa na mtu mzima unakuwa na amani ya moyo kuliko ukiwa na mtu ambaye ni rika lako?
Inategemeana kwa sababu kama tunavyoona wakaka wa sasa hivi, yani unakuta mkaka mmoja na wadada zaidi ya watano. Hasa ni nini? Anakutia tu stress. Unakuta leo unamkuta Amina amekucheat, kesho amekucheat, the same same na mdada mwingine, afu wewe bado unamjua. Kwa hiyo like anakutia stress.
Kwa hiyo yani ina maana wale wa baba, kwa hiyo subiri kwanza, ehe, hapo hapo. Unamaanisha kwamba wale wa baba wao hawakupi stress?
Hawanipi stress kwa sababu nakuta yeye amesettle.
Amesettle, una uhakika gani? Ina maana huyo baba hana mtu yani tuseme hajaoa.
Sasa mpaka mimi mwenyewe nimesettle, maanake najua kama ameoa hajaoa.
Ehe, vipi kwa upande wako wewe Jacqueline?
Upande wangu napingana naye.
Napingana naye ni kwa namna kwamba mimi naweza nikawa na date labda na huyo mbaba, lakini naogopa, vipi mke wake akija kujua au yaani kuna situation nyingi hizo zikatokea hapo katikati, yani kivurugu, yani mke wake sijui nini, familia yake, yani eh.
Sasa kwa maana hiyo, wewe kwa upande wako wewe huwezi kudeti na mtu ambaye amekuzidi umri?
Mimi siwezi kabisa.
Kwa kigezo kwamba unaogopa kupigwa na familia yake.
Mambo mengi yeah.
Kwa upande wako wewe Happy, umesema kwamba inategemea na situation. Kwa mfano situation gani ambayo wewe itakufanya kabisa unasema yes, mimi huyu nitaenda naye kwa sababu tu ya hii situation?
Sasa sometimes ila from ya, I mean, miaka 30 kwenda juu labda, ila sio mingi 30, mbona labda kama kidogo.
Mwanzo walisema hiyo miaka ni mingi, sasa hivi tena unasema sio mingi, yani ni midogo.
30 mimi sijasema ni mingi. Sure.
Jamani. Okay, sawa. Sasa kwa maana hiyo wewe binafsi unaungana na hilo wazo kwamba unaweza kufanya hicho kitu.
Depends na situation.
Sawa, kuna maneno mengi sana yamezuka kwamba kutokana na hii tabia inayoendelea kutokea ni inapelekea, yani inamaanisha kwamba wasichana wengi wamekosa maadili. Sasa vipi kwa upande wako wewe Jacqueline, kwamba hii tabia ambayo wasichana wengi tunayo ndio ni kweli kwamba inaonyesha maadili yamebomoka au ni kwamba sisi wenyewe ndio yani mifumo yetu ndio tumeipanga hivyo?
Kweli yani maadili kweli yamebomoka, kwa sababu wewe mtu huwezi kuniambia mtu utoke na mtu yani ana umri mkubwa kama babako, hamna, sio maadili.
Lakini turudi nyuma, zamani wazee wetu walikuwa wanachaguliwa watu wa kuwaoa na walikuwa wanachaguliwa watu ambao wako juu yao, sio wa rika lao. Sasa kwa nini sasa hivi tuseme kwamba maadili yamebomoka?
Hiyo ni zamani, yani hiyo ni zamani kutokana na mila na desturi zilizokuwepo, lakini sasa hivi angalia, kuna vitu vingi, kuna magonjwa, kuna nini, yani wakati umebadilika, nasema hivyo.
Sasa hapo unamaanisha kwamba zamani magonjwa hayakuwepo?
Yalikuwepo, lakini sio kama sasa hivi yanavyojipuka kwa sana.
Sema tu labda wewe ni muoga kwa upande wako. Naomba nirejee kwa upande wa Happy. Happy, wewe unalionaje hili kwamba kutokana na hizi tabia zinazoendelea ni kwamba kweli maadili yamepotea au ni kwamba sisi mabinti majenzi?
Maadili yamepotea ndio, ila ni kwa wote, sio kwa mabinti tu, hata kwa wazee pia hawana maadili, kwa sababu how comes mzee anamfuata binti mdogo wakati anajua ana familia yake? Kwa sawa, maadili yamepotea, ila ni kwa wote.
Sasa hiyo inategemea wewe binti, unajua kabisa huyu mimi ni umri wa mzee wangu, kwa nini unakubali?
Sometimes tamaa, unajua.
Okay, sawa. Mtazamaji, umeyasikia mengi kutoka kwa Happiness pamoja na Jacqueline, lakini wewe una yako ya kutuambia hapo. Ni kwa nini mabinti wengi sasa hivi wanajikuta kwenye wimbi kubwa sana la kuingia kwenye mahusiano na watu ambao wamewazidi umri? Tuachie maoni yako kwenye uwanja wa comment katika kurasa zetu za Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube at SauTV TZ. Sasa tukiwa tunaelekea tamati, tunatamatisha mada yetu. Kwa upande wako Jacqueline, wewe una lipi la kuambia mabinti ambao wana tuseme wamejikuta kwenye mahusiano na watu ambao wamewazidi umri? Inawezekana kwa sababu tofauti tofauti kama tulivyosema, sababu za kiuchumi hivyo na nyingine nyingi. Sasa una lipi la kuwaambia au la kuwashauri kwa upande wako unavyoona situation?
Kwa mimi ninavyoona kwa kweli waache, yani ninavyowashauri waache, hata kama yani umepitia situation ngumu, yani takiwa washirikishe labda wazazi au watu wa karibu kama ndugu, kuna walimu, mtu ambaye anasoma shule amepata ile tatizo, kuna walimu, yani watu wapo kushirikisha, lakini watu wasifanye hivyo jamani.
Sawa, na tumalizie upande wako wewe Happiness, una lipi la kuambia ingawa wewe una njia yako ya kupita?
Amna, mimi si support, unajua si support, ila like najaribu kubalance, lakini obviously tuache. Ah, waache.
Kwa nini unajitoa? Weka tu tuache.
Sawa, tuache, si wenyewe tu fix kutafuta hela. Kama I mean, kama tatizo ni hela, si wenyewe tutafute hela, tujikite kwenye biashara mbalimbali ili tu nini tuepuke.
Umekuwa mtakatifu, hongera. Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Umeyasikia mengi, lakini kubwa zaidi, wasichana tujitunze, sio kwamba umri, I mean matatizo ambayo yanakukumba wewe ndio chanzo cha kujiingiza katika njia ambayo unaiona kabisa sio sahihi, ila tu unataka kutatua changamoto zako. Ulikuwa nami Pendo Abdallah kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi chetu cha Girls Standard, kwa heri hadi wakati mwingine.